Tunahitaji. Ndio, asante sana Baba Franci. Sasa inakuwa ni Paulo kuelekea lango la Mwenda Kulima Seminari. Anakataliwa pale na Nicholas. Nicholas kwake Yamal. Yamal anaangalia watu wapiga, anaendelea kudribble mpira, anadondosha pale mpira kwa Kigoma Boy. Kigoma Boy anakimbia, ana spidi sana huyu kijana, anapiga pasi moja murwa sana, ila Ndunguru anapiga sema ni offside.
Asante kwa kumuuza mwenzako.
Anakwenda pale na goalkeeper Elian Sankara. Elian Sankara ndo anacheza pale mpira kupiga. Goalkeeper Goli anajaribu kupiga pale kutoka haja kulia. Elian tuone matumizi yale ya kusisimua ndani ya lango ama
Endelea kuacha.
mzuri sana labda pengine ni kusisimua lakini
Acha! Endelea kuacha! Endelea! Endelea kuacha!
ambaye anajipanga kutanguliza.
Acha! Kwanza tunaujua sisi.
Pale anakamata goalkeeper Gombe.
Acha!
Anaanza pale Meli katikati Kapinga. Masalago anapiga pale mpira. Eluzi Mtoyoba na udambudambu fulani. Eluzi Mtoyoba ambao huwezi ukapewa hivi mchezo. Eluzi Mtoyoba na udambudambu fulani hapo katikati, anaonyesha udambudambu fulani. Tusikilize mpira wa kurusha, anakwenda kurusha Joshua Simba.
Bila shaka ni ikabu kuelekea lango la Familia Takatifu Mwenda Kulima. Inaonekana kwamba mpira umetoka nje pale, kuna mtu alichezewa madhambi pale.
Paulo inakwenda kupigwa na kijana Vitus Wolfgang, yuko mwaka wa kwanza wa teolojia katika seminari ya Kipalapala, anatokea jimbo la Mwanza. Amezaliwa katika hospitali ya Sokotule mwaka 1933. Tuendelee kusikiliza hiyo paulo itakapopigwa. Anapiga pale Vitus Wolfgang. Wolfgang anapiga paulo ambayo ni nzuri, ila anakwenda kupigwa pale Nicholas.
Nela mina kwema. Safi, hauna noma.
Inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea lango la Mwenda Kulima Seminari. Anarusha pale Mtoyoba anaokotea, anapiga cross pale. Okoa pale Martin Ndunguru, ila anaonekana tayari alikuwa ameshajenga kibanda huyo mchezaji kutoka Kipalapala Seminari. Dakika 20 zimeisha yoyoma tokea mchana mmoja huu umeweza kuanza na ni Mwenda Kulima ndio inaongoza kwa bao moja ambalo limefungwa na Kigoma Boys. Ngoma inaanza kule upande wa anakwenda Mtoyoba. Mtoyoba anajaribu kupiga, ila mpira sio mfupi, analazimishwa kupiga katikati ya kifua cha mtu Nicholas. Tusikilize hiyo paulo ambayo Mtoyoba alijaribu kupiga na mpira ukawa umemgonga Yamal katika kifua chake. Hiki kinachopita ni kikundi cha mdundiko ambacho wameweza kujichanganya kati ya vijana wa Kipalapala na vijana kutoka Mwenda Kulima. Wanaonekana wanapenda sana na wana mshikamano mkubwa. Tuendelee kusikiliza na kuona burudani zinazozidi kujitokeza katika maeneo yetu ya viwanja hivi vya Mwenda Kulima Seminari.
Tunayo maduka haya. Blaza Antoni. Nani yule? Na Blaza Kavishe. Na yule wa Kigoma yule. Unaona kwa Antoni. Ndia nje, imerudia nje kwa Blaza Antoni hapo. Kwa Antoni.
Anaanza kurusha, Nico anapiga mpira mzuri pale, unakataliwa ule. Nico anautoka pale Hussein. Alikuwa ni maeneo ya katikati pale. Tuliwa pale.
Anakwenda Martin Ndunguru. Martin Ndunguru anaanza pasi nzuri kwa Wilson. Anakwenda Kapinga. Kapinga anaanza pasi mpenyezo pale kwa Martin Ndunguru, anakwenda Yamali pamoja na Ndunguru. Inabidi waheshimiane. Yamali anaidandidandi fulani naye pia. Anaanza pale mpira kwa Kapinga. Anaanza pasi pale kuzama bora kuelewa, kuweka mahusiano mazuri. Anakipiga pale Mangulumba na mwendo Mangulumba. Kutoka
Safi.
vijana Kipalapala anapata bao. Mangulumba anafunga bao pale. Tusikilize wachambuzi wetu.
Nzuri sana Kwanza Stanislaus Sangira bado la pale katikati amenyang'anya mpira kwa nguvu kubwa sana, akaingia pasi mpenyezo ya kumuona Wangulumba ambaye amekimbiza hatua kadhaa kama kutoka nje ya boksi na akaingia ndani ya 18 na kushoot. Wanaruhusu bao hapa Mwenda Kulima.
Very easy, very easy. Mwenda Kulima wanaruhusu goli ambalo ni jepesi sana pale baada ya kupiga mpira kubwa sana na kuzunguka backline ya Mwenda Kulima pale, na ilionekana baada ya kuona attempt kadhaa kuelekea lango la Mwenda Kulima, kadhaa ikibadili ya faulu pale mpira ikabu. Sasa hivi goli limesawazishwa, ikiwa imebalance 1-1, game inaendelea.
23 anafanya scoreboard imekuwa level. Anakwenda pale kijana machachari kutoka Kipalapala. Anakwenda pale kijana machachari kutoka Kipalapala, anakimbia Lusangira anakutana na beki Kisiki. Kutana na beki Kisiki kutoka Sumbawanga. Beki Kisiki bado hajakubali, bado anafuatilia ile ngoma pale. Victus Wolfgang. Mtoyoba. Aha. Napigwa pale ndefu. Aruka pale Makira naye huyu ni kijana anatokea maeneo ya jimbo kuu la Mwanza. Mpira unayoyoma na kutoka pale sasa ni wakurusha kuelekea lango la Kipalapala Seminari. Arusha Wilson kwake Jamal Wilson mpira unatoka tena ni wakurusha kuelekea lango la Kipalapala. Kwenda pale kurusha Wilson. Refa anatuliza mpira. Kimetokea nini pale ndugu zangu?
Ni kama timu ya Mwenda Kulima inakosa connection kati ya midfield yao kwenda eneo la ushambuliaji pale mbele. Ni kama kuna gap pale kwenye ushambuliaji na midfield, hamna connection kabisa pale.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Wanafanya backline ya Kipalapala kuonekana iko solid pale kweli kweli. Inakuwa ni mpira wa kurushwa pale, tuone inakuwaje pale, lakini Sangera yuko chini pale, madaktari wanamwangalia pale, referee naye yuko pale vile, lakini kinaendelea. Lakini mpaka sasa hivi Mwenda Kulima wanajiuliza inakuwaje Kipalapala bado wanazidi kusema tunapataje goli la pili hapa hivi. Ni kama Kipalapala wanaenda kumiliki mchezo wakiwa wanafika langoni kwa Kipalapala mara nyingi, mara sana, mara kwa mara, na Mwenda Kulima wanakomiti fouls ambazo zina kosi hapa hivi na kuruhusu goli ambalo limewafanya wapinzani kuweza kuwa bora hivi. Pengine inategemea kuona namna kama watakuja vingine Mwenda Kulima kuweza kufanya connection kati ya midfield zone na attacking zone yao pale, maana ni kama wanapatia defense line yao kuwa na mzigo mkubwa kweli kweli pale. Defense line yao inakuwa na kazi kubwa sana kutokana na kwamba hamna connection pale katikati pale, wanaruhusu mipira inapita, penetration quality haina kule mbele, hamna turnover, hakuna forced turnover pale ya kuweza kupambana vizuri. Pengine tuone itakuwaje hapo hivi.
Wakati Sangela anapiga mpira wa kwanza katika Kipalapala Seminari, safari ambayo tumeambatana nayo hapo Sangela bao hilo la pili la mchezo kipimo pamoja naye Padre Andreas Mbungiga ambaye bila kurusha mawe Padre captain pamoja naye Padre Stefan kutoka Mwenda Kulima Seminari mpaka Roho mpira na Padre Yuda Tadeo pale na Father Rugero pale wakiwa wanashuhudia mtanange huu moja kwa moja, na pale mchezaji anakosa akipata
Ipo ipo tu. Haya, Juli nakudai mbili, nakudai mbili, tumalize tuondoke.
ambaye ni Mwenda katika uwanja huu wa Mwenda Kulima Seminari, kijiji ambacho hakiko mbali na kijiji cha Kagongo kwake Elipidus.
Juli nakudai mbili, tumalize tuondoke. Haya, hizo za Juli hizo maliza Juli hizo. Haya.
Asante sana, asante sana. Kweli maeneo ya Mwenda Kulima yapo karibu na kijiji cha Kagongo.
Haya Juli, nimalizie hizo, nimalizie hizo Juli, hizo hizo nimalizie Juli, nimalizie Juli hizo.
Eneo pale kwa Father Dominic Wakuruhusu kwenda kusalima pale Father Dominic anatoka na mpira unakuwa ni wa kurusha kuelekea lango la Mwenda Kulima Seminari.
Ah, tunamaliza Juli, tunamaliza, tunamaliza. Tunamaliza, tunamaliza hapo hapo, wala usihangaike. Mwachie Juli amalize hizo.
Wanakwenda kurusha pale mpira, anaruka pale kwenye kichwa Father Dominic Sala.
Hiyo anamalizia Juli, anamalizia Juli hiyo.
Jeremiah anatuliza mpira. Jeremiah Agoto
Nimesema anamalizia Juli, anamalizia Juli. Haya tunaenda.
mpira unakamata pale Victor.
Haya sasa.
Itakuwa ni mpira wa adhabu ambao unapigwa kuelekea lango la Kipalapala Seminari.
Hatuwadai, hatuwadai. Hatudai mtu hapa.
Anakwenda kupiga Daudi kutoka Shinyanga, anapiga pale faulu nzuri. Kama mwamuzi alikuwa bado hajaruhusu hili jambo. Anakamata pale golikipa Edward Sankara. Sankara anaanza pale mpira kwa Makila anaanza mpira huko upande wa kulia. Anakwenda pale sasa Dominic Sankara anakwenda mgongoni. Inakuwa ni foul, ni madhambi ambayo wamemchezea Father Dominic. Sasa unakuwa ni mpira wa adhabu kupigwa kuelekea katika lango la Kipalapala. Anakwenda kupiga mpira huo ni Wilson, kijana wa mwaka wa kwanza wa falsafa anayetokea jimbo la Sumbawanga.